Mume wangu,
Ni mbali, ninapokwenda pia ni mbali.
leo tuna mgeni.
Nilivyotafuta mali zangu nilivyozipata, na yeye anazitaka maisha yangu, anayataka hayo nilivyozichuma na meza bila kutafuna.
Nani?
Mke mdogo.
Anaitwa Jenifa. Nimemtoa huko kijijini kwetu aje nisaidie kazi za ndani. Kwa hiyo kuanzia leo atakuwa mfanyakazi wetu wa ndani.
Ana, hivi una akili timamu kweli? Kichwa chako kipo sawasawa kabisa? Hivi inawezekanaje wewe unaleta mfanyakazi hapa ndani bila kunitaarifu mimi? Ulivyoniambia unaenda kijijini kusalimia, nikajua unaenda kusalimia tu na kurudi. Sikujua kama unaenda kufanya ujinga kama huu uliofanya sasa hivi. Hasa inakuwaje unaleta mfanyakazi hapa ndani bila kunitaarifu mimi?
Mume wangu, kweli sijakwambia, lakini mimi siwezi kufanya kazi zote humu ndani peke yangu.
Ni kazi gani ambazo zinakushinda kufanya humu ndani wewe? Eh? Mke wangu, humu ndani hatuna mzee tunayemlea wala hatuna mtoto. Tupo wawili tu. Kitu gani kinakushinda kufanya humu ndani? Na vingine si huwa nakusaidia. Umefanya makosa makubwa sana.
Nisamehe mume wangu.
Ngimba huko nkonyo fijo.
Mume wangu, mume wangu.
Dada, hivi kwa jinsi shemeji alivyokasirika vile, hivi nitatoboa kweli?
Jenifa rafiki yangu, mume wangu kakasirika kwa sababu sijamtaarifu kuwa nakuja na wewe, na isitoshe hapendi wageni kabisa hapa ndani, ndio maana kakasirika. Lakini usijali, nitaongea naye atanielewa.
Naomba unisaidie dada, nisirudi kijijini, maana hata nikienda kule kijijini nitabaki tu kufyatua matofali.
Ni kweli nalijua hilo, najua kweli kule kijijini maisha ni magumu sana. Kwa hiyo usiwaze, na utabaki hapa hapa, huwezi kuondoka, kwa maana wewe pia ni rafiki yangu. Nimekuona wewe unafaa uje unisaidie kazi za ndani. Usijali, ngoja mimi nikaongea na mume wangu, na mimi atanielewa. Sawa?
Sawa dada.
MKE MDOGO, MKE MDOGO, MKE MDOGO, MKE MDOGO. Makweba mwenye nyumba ana sheria zake. Makweba mwenye nyumba ana sheria zake. Hataki kusikiliza mawazo ya wenzake.
Makweba, vipi tena?
Yaani mimi nagonga mlango wangu masaa yote, kumbe huko huko.
Kwani shida nini?
Hela ya umeme. Nimefuata hela ya umeme.
Makweba, utaratibu gani huo? Hadi hela umeme tukupe mkononi?
Wewe kumbe hujui taratibu zangu eh? Kwenye nyumba yangu hela ya taka, hela ya ulinzi, hela ya umeme, hela ya maji, hela yoyote inahusu nyumba nachukua mimi, ndio nawapa watu, sio wewe ujinunulie mwenyewe.
Huo utaratibu wako umeanza lini? Hela ya umeme, najua wajibu wangu kununua umeme, bila kununua umeme niweke watu watumie umeme. Kwani mwenye nyumba hata nikifika kazini sasa kanunua mimi afu nikaja nikaweka?
Hakuna. Ushindwe.
Eh.
Mimi mwenyewe ndo nachukua hivyo vitu, sio wewe.
Basi hamna shida Makweba. Sawa, hamna shida. Mimi sitaki kelele. Hamna shida. Shida si hela ya umeme?
Ndio.
Sawa.
Baby, kwani kuna nini?
Makweba anataka la umeme.
Oh, kumbe la umeme ndio maana anapiga makelele. Okay, basi malizana naye.
Basi hamna shida. Makweba, ngoja niende kazini, tutakugia la umeme sawa?
Huyu alivyokuja hapa si alikuwa mwenyewe.
Nilipotoka ni mbali, ninapokwenda pia ni mbali. Hayo nilivyotafuta mali.
This time you do anything you want.
I'm sorry. I'm so sorry.
Mke wangu, hivi inawezekanaje kuleta mtu hapa nyumbani bila kunitaarifu mimi? Na unamwamini vipi huyu?
Mume wangu, mi Jenifa mbona namwamini? Ni msichana mzuri tu. Na isitoshe ni rafiki yangu wa muda tu.
Haijalishi awe msichana mzuri awe msichana mbaya, hupaswi kumwamini namna hiyo, because tabia huwa inabadilika wakati wowote ule, na hakutakiwa kufanya maamuzi mapema kiasi hiki. Sijajua nani, yani kitu gani kimekushawishi mpaka umeamua kumleta mfanyakazi hapa nyumbani.
Naomba unisamehe kwa hilo mume wangu.
Impossible. Hilo swala haliwezekani kabisa. Mimi na wewe tunaishi wawili tu katika hii nyumba, na kama ningehitaji mfanyakazi ningekwambia mapema kabisa. Hivyo basi, mimi naelekea kazini, na endapo nikirudi sitaki kumuona hapa katika nyumba yangu. Aondoke leo leo. Manje.
Mdogo, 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 yeah. Mdogo, mdogo, mdogo.
Aisha, hivi kwa nini mwenye nyumba amekuwa mkali sana kwenye hili swala la umeme?
Niambie mume wangu. Yaani hata mimi sielewi kwa kweli.
Na nimemsikia pale akilalamika kwamba hela ya umeme anataka apewe yeye, sijui hela ya kodi nayo tumpe yeye, hela ya taka sijui, ni kila hela ambayo inahusiana na kuhusu mundani apewe yeye.
Huwezi jua mume wangu, na yule ni mwanaume. Alafu hata hivyo si unajua hana kazi.
Sababu bwana, ni utaratibu wa ajabu sana, sababu mimi ninavyotambua mwenye nyumba anatakiwa kupewa hela ya kodi tu. Umeona? Hivi vitu vingine sisi wanamaliza wapangaji, na maana kama swala la umeme, mpangaji mwenye zamu yake ataweka umeme, usafi hivyo, kama mtu analipwa anafanya usafi, au kama mtu anafanya mwenyewe anafanya usafi. Hela ya taka sijui ya nini, wapo wanaopita kukusanya wenyewe. Sasa anataka kila kitu tumpe yeye, yaani utaratibu unanishangaza.
Ni kweli mume wangu, alafu isitoshe unajua hana kazi. Kwa maana ukinavyompa hela umeme anaenda kufanyia mahitaji yake mengine.
Ila hiyo nao point, huenda pengine akawa hana kazi, kwa hiyo anategemea hela ya umeme, hela ya nini,
Eh.
akaipeleke kwenye mambo yake, na ndio maana
Eh, kwa sababu naye mtoto wa kiume, kwa inabidi mahitaji yake mengine amalizie kwa wapangaji.
na ndio maana hata siku tunashangaa umeme umeisha, hela tuliompa ni nyingi, alafu umeme ambao tumetumia mbona umeisha mapema sana.
Ndio hivyo mume wangu, kikubwa tu tunampa kila kitu anachotaka yeye, tusigombane naye.
Nilipotoka ni mbali, ninapokwenda pia ni mbali. Hayo nilivyotafuta mali zangu, nilivyozipata na yeye anazitaka maisha yangu.
Dada, shemeji amesemaje?
Jenifa mdogo wangu, shemeji yako kasema uondoke, hataki kuona humu ndani na sijui hata nitakusaidia vipi.
Nilipotoka ni mbali, ninapokwenda pia ni mbali. Hayui nilivyotafuta. Makweba mwenye nyumba ana sheria zake.
Aisha, kuna kitu mimi sikielewi kabisa, na nimekuita hapa, kuna jambo nataka uniambie. Wakati wewe unakuja kupanga, si ulikuwa mwenyewe?
Ndiyo, nilikuwa mwenyewe.
Sasa inakuwaje na mimi nikukuta na mwanaume ndani?
Makweba, kwani mimi nilikuwa na mwanamke na mwanamume ndani ninakosea?
Jiongeze mama, ukosei, lakini ungekuwa unaishi na mimi, ungekuwa unakaa na mimi hapa ndani, usingekuwa unapata shida za umeme, kodi, takataka wala ulinzi.
Yaani huyo mwanamume ulimkuta ndani ndio mpenzi wangu na ndio chaguo la moyo wangu. Sasa nakushangaa unaposema nakosea ukaa na mwanamume ndani.
Nisikize kwa makini Aisha, mimi toka siku ya kwanza nilivyokuona hiki chumba kuna mtu alikuwa akitaka, tena kodi yake ni ya juu kuliko wewe, lakini nikaona nianze kumpangisha yeye, niache manyama yaondoke, nitakuwa sio lazi na Mungu atanipa adhabu. Nikaona nikupe wewe.
Mtoto nyama nyama wewe, nipe mimi.
Makweba, kama cha kuongea huna, niache niondoke, unanipotezea muda.
Mimi nampotezea muda kwenye nyumba yangu. Hapa kuna kitu lazima nikifanye. Nitakuwa nadhaulika mpaka lini? Hapana. Kuna kitu nitakuwa nikifanya. Ngoja atanijua tu naye.
Nilipotoka ni mbali, ninapokwenda pia ni mbali. Hayo nilivyotafuta mali zangu, nilivyozipata naye.
Ana! Ana!
Shikamoo.
Wewe nani?
Mimi ni Jenifa.
Wewe humu ndani ni nani?
Mimi ni dada wa kazi.
Makubwa. Ina maana Ana analeta wafanyakazi ndani bila kuniambia, na kati mimi ni shoga yake. Hebu nitoe kwanza bosi wako.
Sawa.
Yeah, mke mdogo, mke mdogo, yeah.
Niambie shoga yangu.
Poa mzima?
Mimi mzima.
Naendeleaje na shemeji?
Safi tu.
Ana shoga yangu, umeleta mfanyakazi bila kuniambia, ndio shoga gani huyu?
Ni kweli shoga yangu, sijakwambia. Nadhani hata mume wangu mwenyewe alikuwa ajui.
Alafu sasa isitoshe umeleta mfanyakazi lika moja na wewe. Uogopi asije akakuibia tu mume wako. Wafanyakazi wa siku hizi wanapenda kuiba wanaume za watu.
Huyu hawezi kuniibia mume wangu, kwa maana ni rafiki yangu, namjua vizuri sana.
Shoga yangu, wafanyakazi wa siku hizi wakija mjini wapole, ila tu akishapata tu kuchangamka, shoga yangu mimi naogopa, sija kushauri bado.
Ni sawa unanishauri, lakini sasa mimi kazi za humu ndani siziwezi peke yangu, ndio maana nimeona nimlete msichana wa kazi anisaidie.
Mimi nakushauri tu kama shoga yako kwa sababu nakupenda. Wafanyakazi wa siku hizi. Mimi nakupitia tuende kwenye vikoba vyetu.
Ha? Hivi ni leo?
Eh, ni leo, ina maana umesahau?
Mwenzangu mimi nilikuwa nimesahau.
Kajiandae twende. Nakusubiri hapa.
Haya, nisubiri.
Haya, shoga yangu.
Haya.
Makweba mwenye nyumba na sheria zake.
We kijana, kwani una nini? Unaendelea kukaa ndani muda wote? Wewe kibenteni eh?
Afu wewe mzee. Wewe mzee, mbona unifuatilia sana wewe mzee? Yaani nimekaa mle ndani nasikia unapiga makelele sijui kwamba hela ya umeme upewe wewe, hela ya taka, yani hela zote zinazohusiana na masuala mle ndani upewe wewe. Sheria gani unazileta mzee? Na isitoshe bado unaendelea kunifuatilia tena. Umeona unisemeshe barabarani hapa, uanze kunisemesha mambo ambayo tayari mshayamaliza. Wewe mzee una shida gani?
Wewe labda kuna kitu ukijui. Kila nyumba ina taratibu zake na sheria. Nyumba yangu mimi ndio sheria zake ndio zile. Hela ya taka si nini nini, takataka zozote zinazohusu hela zinafikia kwangu ndio mimi nafikisha kwa wenyewe. Wewe akati nabishana na dada pale kuhusu hela ya taka, hela ya umeme, wewe ukatoka ndani. Mimi nikajua labda utatoa hela kwa kujinadi vile. Kwa kuwa uko naye, malizana naye. Ha! We mwanaume au kijidume?
Wewe mzee wa ajabu sana. Yaani wewe mzee, mambo yetu si yanakuhusu nini kwanza? Eh? Yaani umekaa huko umefikiria mwana bwana nimsemeshe kijana au unatamani mahusiano yetu? Nakuuliza unayatamani mahusiano yetu kwa sababu wewe mzee mtu mzima sio kunisemesha mimi kuniuliza masuala ya nyumbani ilishaongeleka nyumbani. Haya unachonisemesha barabarani hapa kitu gani cha ajabu? Yaani wewe mzee
Natamani mahusiano yako. Wewe umenikosea sana. Katika nafasi ambazo ulijaribu kunikosea ni nafasi ya leo. Mimi nakutamani mahusiano yako, wewe mtoto, wewe kijana, wewe unataka nyumba mjini, upo upo. Wewe kalanga mkulengwe wewe, wewe nitakuonesha.
Mzee vipi huyu? Oh, mzee vipi? Yaani wazee wengine sijui wakoje. Eh? Tunafuatiliana. Wewe mwenyewe mzee maisha huna, sijui na nyumba na nyumba. Kwa nyumba gani ulionayo? Eh? Huyu mwanamke wangu naye sijui kafeli wapi.
Naacha kuangalia nyumba za maana, natafuta nyumba za wazee wenye gubu.
Makweba mwenye nyumba na sheria zake. Anazitaka maisha yangu, anayataka hayo nilivyozichuma na meza bila kutafuna. Mke mdogo, mke mdogo.
Vipi baby, umeshindaje?
Umeshinda salama mume wangu.
Kwambie kitu baby. Siku zinavyozidi kwenda, unazidi kuwa mzuri. Na huwa najivunia sana kuwa na mke mzuri kama wewe.
Kweli mume wangu?
Ndio.
Mwenyewe najivunia sana kuwa na wewe. Maana moyo wangu umekuchagua wewe kuwa mume wangu. Nakupenda sana.
Dada, mafuta ya kula yameisha.